I was leaving the governor's place, I met this gentleman. His name is Omar.
Chanzo ulianza, ucheshi ulianza nikiwa bado niko chuo tu, kama primary from class 4 ndio nilianza mambo ya acting nini. Nimetembea Nairobi, Nyeri na act na shule as in stage na compete na shule zingine, na watu wanachukulia tu kama mambo ya kawaida, washazoea. Mi huwa naingia na hofu, lakini huwa sina wasiwasi, lakini wananishangaa, mbona huyu mtoto anatembea peke yake? Na kuna wale washanizoea, wanajua ah, huyu ni mtu mzima, ah, huyu wanajua tu mimi ni teenager. Vision yangu kubwa ni kufika mbali na talent yangu isilale sana, nizidi ku expose na nijue kile ambacho natafuta na niweze kufika mbali. Encouragement ni kama una talent, usilalie talent yako. Talent kila mtu yuko nayo, na usijidharau vile uko.
Na hapa tunaye Omar. Wapi makofi ya Omar? Majina yako kamili ni nani? I say.
Majina yangu kamili ni Omar Juma Mambure,
Una miaka ngapi sasa?
20 years.
20 years. So una ID?
ID niko nayo.
So uko na ID. So unaweza fanya kila kitu sasa.
Anything I can do it.
Kama nini?
Kenye wewe waweza kufanya pia mimi naweza kufanya.
Hebu nikuulize, watu kuconfuse sana, kama watu wanakuconfuse sana.
Wengine wanani confuse hata leo hapa. Ni hapa chini ama kuna mahali nilikuwa nimeketi pale bwana. Yaani mimi niko wa kwanza hapa. Watu wanaganywa handkerchief alafu mimi anioni, si eti niko invisible. Yeye mwenyewe tu ndo hajanisikia kuniona, akanipita. Kamwangalia, kaambia hakuna shida bwana.
Asante. Sasa mmekuja nyote. Sasa we mambo, si ungeacha nimalize huyu alafu aketi hapa basi.
Poa. Nataka kumsalimia.
Amsalimie basi.
Mambo vipi?
Fresh niambie.
Poa poa. Ah. Watoka wapi? Mbona
Mimi natoka huko huko Mombasa bwana.
Mombasa? Oh, mi mara yangu ya kwanza kukuona, nashukuru sana.
Mimi pia nashukuru kukuona.
Na kuona tu kwa mavideos fulani.
Ndo mimi basi, ushaniona live.
Ah. Ah. Hiyo ndio yatakikana. Pia mimi ushaniona live sawa?
Tumeonana mashallah.
Sawa. Wanifahamu lakini mbona hujaniuliza?
Ah, sijakufahamu. Waitwa nani vile?
Ah. Sawa. Mimi naitwa Ramadhan Chiwaya, lakini kwa wengine wachache ambao wanajua wananifahamu kama General Chiwaya.
General Chiwaya na mimi General Dingi Mtoto.
Ah. Wewe inaonekana.
Hebu majenerali subiri.
Ah.
Wewe una miaka ngapi wewe?
Ah, mimi na miaka 19.
Ah, some huyu mkubwa wako, lakini huyu ni Sly Queen huyu.
Ah.
Sasa wewe wafanyaje wewe?
Ah.
Wewe ufanya kazi gani?
Mimi bado ninasoma, sijapata kazi vile.
Eh. Una girlfriend?
Ah?
Una girlfriend wewe?
Mimi bado sijapata.
Eh. Una girlfriend?
Bado sijapata.
Watafuta, mbona wakata haraka sana? Eh, watafuta.
Natafuta, niko katika jitihada, lakini kama una mtoto wako fresh pia.
Nafikiri tumemaliza interview hapo eh. Sasa watu confuse kwa matatu wanafikiri nyinyi wadogo. Wewe wajua already wewe huko, wewe ni shujaa. Wewe watu wanakuconfuse.
Kuna wale wanani confuse na kuna wale washanizoea. Washangaa huyu mtoto vipi huyu?
Babake yuko wapi? Naambia relax babu. Au nione.
Kweli, ni kweli. Pia mimi uliwahi kunifikia hiyo.
Susubiri swali laja. Na sasa na kina dada.
Kina dada.
Manake uko 20 years.
Kina dada usijali, leo tuongea baadaye. Tuongea baadaye.
Kina dada, your age mates, watafuta moja ya kimo.
Mrefu ndo vizuri, mdogo tutasaidianaje kazi nyumbani? Blanda hiyo.
Watakuwa nini wewe baadaye maisha?
Mimi tu namgoja mchizi wangu 001 pale akiwa president, mimi na running mate wake, yani deputy president. Au sio? Au sio? Kuja sasa.
Ati au sio?
Kuja sasa.
Jambo la mwisho kabla twende, manake lazima wengine waje. Ungependa kuambiaje watu ambao raia tu hivi?
Wana challenge. Ningependa kuambia msijidharau vile muko, muwe confidence, ombeni Mungu, yeye ndio yuwapatiana kila kitu. Kila kitu ni kumshukuru Mungu na uweke Mungu mbele na kuendeleza maisha yako, usiwe hivyo hivyo.
Asante.
Yule hajafika hapa atafika hapa kama mimi. Sikuwa sijui kama naweza fika hapa, lakini namshukuru Allah Azza wa Jalla.
Shafika, shafika babu.
Thank you very much. Thank you.
Thank you, welcome. Shukeni bana.
Nisaidie basi, tusaidie, tusaidie.
Shukeni bana, shukeni bana.
Tusaidie.
Shukeni bana.
Tusaidie, tusaidie.
Shukeni bana. Wapigieni makofi hawa. Asante. One of the most amazing things Mombasa County has been able to do, County 001, ni kujenga these amazing facilities in semi-urban areas. Hapa ni Bomu, Changamwe, 3,000 seater hii stadium. You can imagine what that does to the youths of this area. Inawapatia hope. Maybe the next Messi or Ronaldo atatoka hapa. Hii ni reality. Makanyaga unasikia ni kama uko Wembley. Don't go away. You're watching Churchill Show Mombasa edition. We'll be right back after the break. Usende mbali.